Tutatoa hukumu kali kwa ambaye anavunja maadili. Lakini leo tumeona Namtumbo ziko neema nyingi tu, sio madini katika hii kijiji chenu. Tumekuta kuna rasilimali za mbuga za wanyama, utalii. Endapo mtatupa ridhaa na kuchagua katika chama chetu cha AFP, tutashughulikia huu utalii, huo utalii wa kileo. Watu sio wanakuja huku kufata maadili ya madini tu na mambo mengine, isipokuwa na utalii kumbe upo. Tutatengenezea utalii huu huo utalii wa kuigwa na utalii wenye kuleta mafanikio katika mkoa wenu wa Ruvuma. Namtumbo oye! Leo tunaambiwa kama katika nchi yetu watalii wamekuwa wengi na utalii umekuwa, lakini cha kusikitisha utalii huu uliokuwa, mwananchi wa chini mkulima hana faida anofaidika na utalii huu. Endapo mtatupa ridhaa na kutuchagua, basi faida mtafaidika nyinyi wakulima wenzetu na nyinyi wanyonge wenzetu wa Tanzania. Watanzania oye! Tupeni ridhaa tuwahudumie, tuwahudumie ambapo faida hawatopata kupata wale wakubwa wa juu tu. Tutatoa elimu wa chini na wale wanyonge wenzetu wote watafaidika katika serikali yetu ya AFP. Musije mkafanya makosa. Ifikapo tarehe 29 mutie kura za ndio katika chama chetu cha AFP kumchagua mgombea urais Kingunge Ngombale Mwiru, nikiambatana na mimi mshauri wake makamu wa rais Chumu Juma Abdalla. Kweli mtatupa kura za ndio? Kwa ushirikiano wenu mnatuonesha, tunaamini sisi tumeshapita na tunaamini kweli sasa tunaenda kufanya mabadiliko katika nchi yetu. Tuchagueni, msije mkafanya makosa. Tuwaleteni maendeleo ya kileo. Sio kila siku mnakaa tu leo mnasikia chama fulani chama fulani kinatawala. Tunatakiwa tubadilike. Tubadilike wamama na kina baba. Kubadilika kwenyewe ni kuonesha mfano tarehe 29 mtakapopiga kura ya ndio. Usione shida kumwona baba yuko CCM na yuko sehemu wako na vigumu kutia AFP. Muelimishe baba yako na mama yako, mwambie wakati ni sasa na muda ndo huu. Waswahili wanasema kijua ndo hichi, usipouanika utaula mbichi. Tusije tukafanya makosa. Kiongozi bora huletwa na Mwenyezi Mungu kwa muda na muafaka kwa wakati maalumu. Naamini mwaka huu mmeletewa viongozi wakuja kusikiliza changamoto zenu na kuzifuatilia. Na Namtumbo oye! Sisi leo hatuna mengi ya kusema, lakini naamini mmetusikia na tuko pamoja na nyinyi. Mtafanya ushirikiano wenu katika kuleta serikali yetu yenye mabadiliko katika Tanzania yetu. Mgombea urais mtarajiwa atakuja hapa kumwaga sera zetu, na mimi ndio nitakuwa mshauri wake mkuu wa kumsimamia yale yote atakayoeleza katika mkutano huu. AFP, asanteni.